Naomba kujua wangapi ambao wanatuma jumbe za message. Mikono juu tafadhali. Mikono juu tafadhali. Iwe message ya kawaida, nyosha mikono juu tafadhali. Fanya hata kama tu unajikuna. Iwe DM ya Facebook, Instagram, Twitter au mtandao wote ule wa kijamii. Kama unatuma ujumbe wa message, tafadhali nyosha mikono juu. Fanya hata kama tu unajikuna, na ujumbe wako mkubwa sana. Usitoke hapo. Hakikisha unaangalia hii video mpaka mwisho. Usitoke tafadhali. Naomba ushushe hiyo mikono. Kitu kikubwa ni kwamba kama unapiga saundi, kama unamtongoza mtu uliyevutiwa naye, kama unajadiliana kitu na mtu mwingine, kama unabishana naye au mpo katika mgogoro, kwa hiyo labda mnabishana au mnalumbana kwa maneno, kamwe kamwe, kwa hivyo vitu vitatu nilivyoviainisha, kamwe usitume ujumbe wa meseji, iwe meseji ya kawaida au mtandao wowote ule wa kijamii au namna yoyote au njia yoyote ile, usitume ujumbe wa meseji kamwe kamwe, usitume ujumbe wa meseji kwa sababu moja kubwa, ujumbe wa message hauna sauti. Kwa hiyo maana kusudiwa inaweza ikabadilika muda wowote kutokana na sauti ambayo ataitumia kusoma ujumbe uliyemtumia. Kwa mfano, inaweza ikawa hata ujumbe wa kawaida tu. Kwa mfano sisi wanaume waga tuna jumbe zetu, inaweza ikawa na lugha yoyote ile, hata kiutani au kitu chochote. Unaweza ukaandika oi, we ni mjinga sana, alafu kaongeza na emoji pale labda za kucheka umeona? Lakini atakaye isoma huo ujumbe wa message anaweza akasoma kwa sauti yake kwamba oi, we ni mjinga sana. Yaani unaona yeye kaisoma katika sauti au tone ambayo imekaza kidogo kwamba huyu mtu tunaona kama yuko serious kwamba mimi kweli ni mpumbavu, mimi ni mjinga, afu kanicheka. Kwa hiyo umeona yeye anaweza akawa anaitafsiri kwa namna yake. Au kama labda mnajadili au mnalumbana katika hoja, usitume ujumbe wa message tafadhali, usitume ujumbe wa message kwa sababu inaweza ikaongeza mgogoro maradufu. Yaani ugomvi ukakua kabisa. Iwe wewe ni mpenzi au marafiki au mtu wako yoyote au bosi labda makazini, usitume ujumbe wa message kwa sababu inaweza ikakutia katika migogoro mikubwa sana, kwa sababu ujumbe wa message unaweza ukabadili maana kwa kile tu ujumbe wa message hauna sauti. Umeona eh? Kwa mfano niliingia katika mgogoro na mzazi wangu kwa ujumbe tu wa message ambao nilimtumia, kiasi cha kunichukua muda sana kumwelekeza mzee kwamba mzee, maana ulioipata katika ujumbe wa message iliyokutumia sio kusudiwa. Wewe umepata ujumbe tofauti kabisa na mimi ambao nimekusudiwa. Kitu nilichomaanisha sicho hicho. Umeona, huu ujumbe laiti ungenisikia kwa sauti ungekuwa umepata maana ambayo mimi nilikusudia, kiasi cha wewe kuto kupanic au kuto kukasirika. Message hiyo ambayo nilikutumia ilikuwa na maana hii na hii na hii na hii. Lakini sasa nikaja kugundua kwamba ilikuwa ni kazi kubwa sana na ya ziada kuliko ningejaribu hata kumpigia simu kwamba mzee, kuna jambo hili na hili na hili na hili na hili na hili, iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Tukajadili tukamaliza, yeye akiwa ananisikia sauti au mimi nikiwa namsikia sauti, au ningefanya jitihada kabisa za kwenda kuonana naye ana kwa ana kuweza kujadili naye hilo jambo ambalo lilikuwepo kati yetu, kwamba mzee, iko hivi na hivi na hivi na hivi hivi na hivi na hivi na hivi, kifanyike hiki na hiki na hiki na hiki, ana kwa ana. Lakini sasa mimi bahati mbaya nikaa nimetuma ujumbe wa message, maana ilikuja tofauti kabisa. Kwa hiyo wewe ambaye huwaga unatuma ujumbe wa message, maana kuna wengine wanatuma ujumbe wa message hadi inageuka kuwa MMS, yani message inakuwa ndefu, yani inazidi message tatu, alafu inageuka kuwa MMS, yani kiasi cha kwamba mtu ambaye anaenda kuifungua hiyo message inatakiwa aifungulie data hiyo message ya kawaida. Fikiri yani humu ndani Juma sijui umefanya nini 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 nini, kuanzia leo Mimi na mimi na imegeuka MMS. Maana ambayo inaweza ikafika kule ni tofauti kabisa. Hata kama mlikuwa mna mgogoro unaweza ukazidi kabisa. Najua kuna changamoto kubwa ambayo watu wengi tumekumbana nayo, kama dada mmoja alivyoandika kwamba wanaume wengi siku hizi hawajui kutongoza na kuana. Sijui hiyo utafiti kaufanya wapi na sijui, siwezi kumpinga, lakini yote hii ni kwa sababu teknolojia imerahisisha njia za kuweza kuwasiliana. Kwa hiyo mtu hata kumfuata mtu ana kwa ana, unaona kwani nini, subiri tu nimtongoze huyu dada kwa kutuma ujumbe wa message, au subiri nimchane mwanangu kwa ujumbe wa message. Usitume ujumbe wa message. Kitu cha kumalizia ni kwamba tuendelee kuwa makini na sauti na uchaguzi wa maneno ambayo tunawaambia watu wetu wa karibu. Tuwe makini sana na ile sauti, toni ya sauti na uchaguzi wa maneno ambayo tunawaambia watu wetu wa karibu. Mimi nimemaliza. Kama hujafanya subscription, huu ni wakati wako wa wewe kuweza kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare hii video na watu wengine ili ziwafikie zaidi na zaidi, familia iwe kubwa kabisa. Nakukubali sana.